Atangaze neno la Bwana, maana huko mji wa Ninawi uovu ilikuwa imeshakuwa mingi sana. Sijui ndasema uovu namna gani, acha niseme mkiswahili, zambi ilikuwa imeshafika mbele za Mungu kwa ajili ya watu wa Ninawi. Lakini Mungu akazungumza na mtumishi wake Yona kumwambia, mtumishi wangu, uende mji wa Ninawi ukatangaze habari njema ya kwamba watu wapate kuokoka. Mtumishi wa Mungu Yona hakutii. Mtumishi wa Mungu Yona alikimbia, anafikiria kama atakimbia aepuke uso wa Mungu. Lakini ndugu yangu mpenzi, hakuna matesa kimbia uso wa Mungu. Hata ukimbie namna gani, Mungu kama iko na misioni na wewe, lazima tu atakutumikisha. Mtumishi Yona alikamata njia akaenda muboti, boti ambayo inajielekeza katika mji wa Tarasisi ili aepuke uso wa Mungu. Lakini mahali ambapo walienda mubote, yeye alifikiria anaingia mubote uso wa Bwana imtazame, lakini alikuwa akipiga tu hatua kuingia mubote, uso wa Bwana ilikuwa ikamtazama mtumishi wa Mungu Yona. Alafu mtumishi wa Mungu alipoingia mubato, acha mtumishi wa Mungu atusomee sura ya 3 na sura ya 4 inatuambia namna gani.
Sura ya 3 katika mstari wa huyo huyo wa kwanza, sura ya 3 na wa 4 inasema nini? Lakini Yona akaondoka akimbie Tarasisi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarasisi. Basi akatoa nauli akapanda merikebu aende pamoja nao Tarasisi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Amina.
Amena.
Amen.
Tunaendelea kusikia neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu Yona alienda mboti ambayo inaenda Tarasisi ili aepuke uso wa Mungu. Lakini Mungu akatuma upepo mkali baharini. Mungu akatuma pepo mkali baharini, merikebu ikakuwa karibu kuvunjika. Kwa sababu ya nini Mungu alituma hiyo pepo mkali baharini? Kwa sababu Yona alikuwa muasi. Yona hakusikia habari ya Mungu ambayo alimtuma aende kuhubiri watu wa Ninawi, lakini yeye akakamata masikio yake magumu aepuke uso wa Mungu ili aende Tarasisi. Huko Tarasisi ambapo alikuwa akielekea kuenda, la tulizale mimi na wewe ndugu yangu, hakuingia, hakufika. Wakati upepo mkali ilikuwa mingi sana baharini, watu wakaanza semezana, wakasemezana, wakasema mbone Yona amelala, mbone mtumishi amelala, kwa nini? Wakaanza chukua mizigo kutupa ndani ya bahari waone kama hiyo mpepo itapunguka, lakini la, upepo haikupunguka, upepo ikaendelea ikazidi kuwa mingi. Alafu wakapiga kura, kura ikaangukia Yona. Wakati kura iliangukia Yona, Yona akasema munichukue munitupe mubahari. Alafu wakamshika mtumishi wa Mungu Yona wakamtupa mubahari. Maana ambapo walimtupa mubahari, Mungu alikuwa na misio naye hakumwachilia. Mungu alikuwa ameshatayarisha samaki tayari ndani ya maji ikuje mbeze Yona. Wakati walitupa mtumishi wa Mungu Yona baharini, samaki kamumeza. Wakati samaki ilimumeza, akafanya ndani ya tumbo ya samaki siku 3. Iko na mulilia Bwana usiku na mchana. Baba, iko na tubu ndani ya tumbo ya samaki usiku.
Na mchana. Mama yangu, kaka yangu.